Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, gwaride rasmi lililoandaliwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa ajili ya kuapisha lipo tayari kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Rais.
Mtazamaji wa TBC1, ni zoezi hapo ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekwisha kagua gwaride maalum. Mara baada ya kula kiapo alikwenda kwenye gwaride maalum, ambapo kabla hapo zoezi lilofanyika ni kupandisha bendera ya rais na kisha kukaribisha kukagua gwaride maalum, ambapo pia kabla ya hapo mizinga 21 ilipigwa, na hili ni tukio ambalo ndilo linalohalalisha ama ni ikama tu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kuapishwa. Samia Suluhu Hassan ameapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kufariki kwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tutaendelea kukupa taarifa punde tu ambapo atakwenda kuongea na atakwenda kwenye kikao cha baraza la mawaziri. Wenzetu waliopo huko tutakuwa tukikupa ratiba za mara kwa mara, lakini bila shaka sasa mwelekeo wa msiba wenyewe na namna mambo yatakavyokwenda tutakuwa tukikupa taarifa hasa kutoka taratibu za kiserikali ni zitakavyokuwa, ambapo taarifa ya awali hapo ilitolewa na msemaji wa serikali, ambapo mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli utaagwa katika maeneo manne, ukianzia Dar es Salaam, na kisha mwili pia utaagwa Dodoma, makao makuu ya nchi. Mwili utaagwa pia Mwanza, mwili utaagwa pia Chato Geita, lakini pia katika maeneo tofauti mwili utakaopita, ratiba hiyo itatolewa na serikali na kisha wananchi kupewa utaratibu namna ya kushiriki. Lakini pia kuna maeneo mbalimbali ambapo watu watakwenda kuweka saini maalum kwa ajili ya kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na tutawapa ratiba ambapo bado Ikulu ya Magogoni taratibu zingine zinaendelea, tutakuwa tukikupa tu punde hivi, na zoezi ndo hilo hapo hivi sasa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amerejea pale na